Mtakumbuka utamaduni wetu ni kusaidia wazee na wasiojiweza. Mpita njia anajuaje kama yule na familia yake na ugali wake, anajuaje? Yeye kaguswa, kawaona, kafikiri wana njaa, ndio maana kaenda kuwapelekea. Lakini siku hiyo watoto wao wamewajibika na wazazi wao, wakamwambia hebu temeni. Ndio maana ile riziki ile ikahamia hapa. Lakini pia labda hajui hata kama kuna kambi ya wazee hapa. Kwa hiyo nataka kusema nini? Hakunaga kulaumiana kwenye maisha. Sisi ndio tuna wajibu wa kuambia hili jambo si zuri. Yeye mwenyewe kwake kaliona zuri. Ndio maana sisi tuchukue hatua. Hatua ya kwanza, hatujisikii kuwanyanyasa wala kuwavuruga vichwa. Tunaenda tumesema kuwauliza na kuwachukua, si tushajua. Sasa tukatafute wale watoto wao kwamba unajisikiaje bi mkubwa huyu akikaa, na ndo akili ndo zimeishia pale. Sasa sisi tuwajibike kwa nafasi zetu. Tukipita mara mbili, mara tatu, mara nne, hawatokaa pale, kwa sababu hata kama unapata hizo pesa unashinda na njaa, maana hata ukapewa huo mchele umeupika saa ngapi? Kwa hiyo sisi tusikwepe wajibu. Ni kuombe afisa maendeleo, afisa ustawi, hebu twendeni tukajipange. Badala ya abiria kupita kutoa biskuti akatoa mchele, kwanza tunawashukuru. Hatuwezi kuacha kwa sababu tunaamini ukimfanyia mtu matendo mema ya huruma na Mungu naye anakulipa mema. Kwani hatuwezi kuacha kutenda yale matendo mema. Lakini tutende mema zaidi kwa kusimama pale na kuuliza na kuwachukua na kuwarudisha wanapotakiwa kuwepo. Alafu tuwape wajibu wazazi kuwa walezi wa watu wazima wale. Mbona hawaachi watoto wakatembea barabarani? Kwa hiyo tuwajibike. Na kama hawana pa kukaa, si ndio maana nyumba ziko wazi, si tuwalete waje wakae hapa ili hizo neema na rehema ziwafikie hapa hapa. Mwenyezi Mungu atupe maisha mema mazuri, tuiombee nchi yetu. Kwa hiyo tumesema tuna 100,000 ya mpira, si ndio eh? Tuna 70,000 ya mbegu, si ndio eh? 50,000 ya mbolea,
K.
alafu imekuwa shilingi ngapi?
Wachungaji 40,000,
120,000 jumlisha 40,000,
40,000 ya wandugu inakuwa shilingi ngapi?
20,000 maziwa.
160,000, 280,000.
220,000 tunanunua matunda. Kwa hiyo leo jioni tutakula wali na mbuzi na matunda ili tuendelee kumuomba Mungu na kumshukuru Mungu, si ndio jamani?
Basi maziwa tayari 20,000.
Jumla itakuwa 300,000.
Kwa hiyo wizara tumekuja pamoja na kwamba tunaleta hela ya matumizi kila mwezi, lakini tunataka kituo chetu kiwe cha mfano ili watu waje waone. Na tumeona kama tukiwa na mpira, tukiongezea kazi hawa asubuhi kututengenezea matuta, tutaangalia namna gani tutawamotivate.